Guys, natumaini mmeona sehemu ya kwanza na ya pili. Sasa huu ni mwisho. Tafadhali katazame kama hujaona. Baada ya Fiona kukubali kwenda kutoa ujauzito, asubuhi palikucha na mama alitaka kumpeleka mtoto wake shule, lakini baba alikataa, kwani alikuwa anataka ampitishe Fiona hospitali, ampeleke mwanae shule alafu arudi kumchukua Fiona. Safari ilianza na Fiona hakutaka kusema chochote alipokuwa barabarani. Lakini ghafla alipata ajali mbaya iliyosababisha wao wapeleke hospitalini. Ndipo mkewe akampigiwa simu. Mkewe alipata taarifa na kuwahi kufika hospitalini. Daktari alimwambia usijali, mume wako ni mzima, lakini yupo kwenye koma, manake amepoteza fahamu na hawezi kuongea. Lakini daktari alisema pia yule mwanamke aliyekuwa na mume wako pia hali yake sio mbaya sana, yeye anaweza akaamka muda wowote. Kitu kibaya ni kwamba mtoto wake wa pekee, kumbuka kwamba alikuwa hana uwezo wa kupata tena mtoto. Aliambiwa kuwa mwanawe wa pekee amefariki, japo kuwa hakujua huyo mwanamke ambaye alikuwa anazungumziwa hapo alikuwa ni nani. Wachache sana wanaweza wakaelewa huo uchungu. Aliwaza alie, anune, acheke, afanye nini. Aliumia sana kwamba mumewe yuko kwenye koma na mwanae amempoteza. Maisha yake yaliharibika ndani ya sekunde chache tu. Alitamani arudishe wakati nyuma, ampeleke mwanae shuleni peke yake. Huu ulikuwa wakati mgumu sana kwake. Alihisi amepoteza kila kitu. Ubaya mmoja, wakati anaendelea kutafakari kwa nini maisha yanamtokea vile, wafanyakazi wawili walikuwa wanacheka wakiambizana, yaani wanaume wa siku hizi wakoje? Alikuwa amemleta hapa mwanamke atoe ujauzito, imeshindikana kutoa ujauzito tu, ndio maana tunaenda nyumbani sasa hivi. Yaani wanaume ni watu wa ajabu. Alimwacha mke wake nyumbani, akaja akampa mwanamke mwingine ujauzito. Sasa hivi ili kuficha ficha anataka atoe mimba. Mungu naye akaamua waoneshe, wakapata ajali. Sasa hivi mwanaume yuko kwenye koma, mwanamke naye amelala kule. Kutokana na dhambi zao, mtoto watu mzuri amefariki. Mama akasikia kuwa mume wake alimpa ujauzito yule mwanamke aliambiwa alikuwa naye na walikuwa wamekuja kutoa ujauzito. Machungu juu ya machungu. Madaktari wanasema bora mtu alie ili kupunguza uchungu. Hakuweza kulia. Bado alikuwa anastaajabu alikuwa anasikia. Alihisi ni utani. Aliona aende akamuone huyu mwanamke ambaye anasikia kuwa alikuwa ni mjamzito, ujauzito wa mume wake kwanza, ambaye alisababisha ajali kama anavyofikiri yeye. Na alipofika alimuuliza ni kwa muda gani haya yamekuwa akiendelea. Fiona alijieleza kuwa ilikuwa tu ni bahati mbaya na anamuomba msamaha sana. Kuhusu swala la msamaha alimwambia kuwa kama utaweza kumwamsha mwanangu huku alikuwa amempeleka mochwari, basi nitaweza kusahau kila kitu, lakini kama huwezi ukamwamsha tena mwanangu, basi. Krista alienda kumtazama mume wake kila siku, alimtazama lakini hakuamka. Na leo daktari alikuwa amekuja kumuona mgonjwa wake ambaye pia ni rafiki yake. Alimkuta Krista pale na daktari alimwambia Krista kuwa tunafanya kila kitu ili mumeo awe sawa. Wewe unachoweza kufanya unaweza kutusaidia tu kumuomba Mungu apone. Sielewi dokta, nimuombe Mungu nini? Unataka nimwambie nini Mungu? Nimwambie Mungu nisaidie mume wangu aliyenisaliti apone, ama nichukue mimi nikaungane naye huko aliko? Daktari alimwambia kwa kuwa alikuwa rafiki yake mgonjwa, mumeo anakupenda sana. Miezi ilipita guys, na mume wake alipata nafuu na akarudi nyumbani. Kufika nyumbani alikuwa anamuulizia Betha. Alimuuliza kwa nini alikuwa anamuuliza swali kama hilo. Akamwambia kuwa alikuwa hajamuona tangia amekuja. Mke aliona kuwa kama vile mume wake alikuwa anamtibua vidonda tu na anajifanya haelewi wala hakumbuki kitu. Akamwambia Betha yule ambaye ulimuua ndio unamuulizia hapa? Kutokana na kukaa kwenye koma muda mrefu, alikuwa hakumbuki baadhi ya mambo mengi na huwa inachukua muda. Mke wake akamwambia yote aliyosababisha, lakini alikuwa anashangaa mwanamke yupi, ujauzito upi? Lakini baadaye alikumbuka, akamrudia mke wake akimuomba msamaha, akamwambia fanya chochote, nitachukua adhabu yoyote, lakini tafadhali na kuomba usiniache. Alilia sana. Siku zilipita, bado alikuwa amebaki pamoja. Mwanaume alijitahidi hata kujipikilisha kidogo ili mke wake arudi katika hali ya kawaida, lakini haikuwa hivyo. Hii asubuhi alimkaribisha chai, akamwambia kama utahitaji chochote utanipigia simu, lakini hakukaa na kunywa chai pamoja naye. Mambo bado yalikuwa magumu. Kuna gharama ya usaliti guys, na gharama hiyo alikuwa akiilipa sasa hivi.
Miezi 9 kwa Fiona ilipita na ikafika wakati wa yeye kwenda kujifungua. Alipiga simu mara kadhaa, lakini mke wake alimwambia apokee simu, lakini hakupokea, ikabidi apokee yeye. Fiona aliomba msaada kwani alikuwa anakaribia kujifungua. Guys, nimejifunza kitu cha muhimu sana hapa. Hata kama mtu amekukosea, usirudishe ubaya. Krista alikimbia kwenda kumsaidia Fiona, akiacha yale yote mabaya aliyomtendea yapite. Na walipofika hospitalini, mume wake alimshangaa sana, kwani alikuwa anaenda anarudi, anaenda anarudi. Alimuuliza tatizo ni nini, naye alimjibu kuwa sikukuua, kwa nini nimuue yeye? Na baada ya muda kidogo, daktari alikuja na kuwapa taarifa kuwa mtoto wa kike alizaliwa na mama pia alikuwa salama. Na siku kadhaa zilipita, Fiona alimleta mtoto na kumuomba abaki. Alimwambia kuwa yeye alikuwa dada mzuri kwake zaidi ya ndugu, lakini aliharibu huo uhusiano. Krista alimjibu na kumwambia mchukue mtoto wako ondoka naye. Akamwambia Fiona, unanionea huruma mimi? Krista alikasirika sana, kwani Fiona alikuwa anataka kama vile kwa kuwa ulipoteza mtoto wako yule, mchukue huyu. Krista hakukubaliana na wazo la Fiona na alikataa katu katu. Alimuuliza kuwa unajua ni vingapi napitia kila siku. Alimwambia Nate, mwambie huyu mwanamke wako atoke haraka sana na nisije nikamuona tena. Mambo ya Nate yalikuwa magumu sana. Nyumbani hapakukalika na mke wake hakutaka kuzungumza na yeye. Hili jambo lilimwia ugumu sana. Fiona naye aliona maisha yake ni magumu, akaamua mfate leo Krista. Akamwambia leo utabidi uniue. Alimwambia kuwa amechoka kuishi hayo maisha alikuwa anayeishi. Nakwambiaje Krista, huyu mtoto mimi sikuwa namtaka. Nilimwambia hospitalini kuwa wamuue, lakini hawakutaka. Mimi sikuonei huruma wala sijionei huruma mimi. Akamwambia Krista kuwa ni kweli amechoka, lakini kuna kusudi la Mungu kumwacha mtoto awe hai mpaka muda huo. Alimuomba sana amsamee, lakini bado Krista alifanya moyo wake kuwa mgumu na hakutaka kumsikiliza. Kama ungekuwa wewe ni Krista, je, ungemsamehe? Yote kwa yote, msamaha ni jambo la muhimu sana ili tuweze kuendelea kuishi kwa amani. Alipofika ndani alikutana na mzuka wa mwanaye na ulimwambia kuwa mdogo wangu analia mama, hutaki kumbembeleza. Na baada ya kusema hayo alipotea. Baada ya kutokewa na mwanaye alitafakari sana, akaona isiwe shida, ni bora akamuone huyo mtoto. Alifika hakuzungumza chochote na alimchukua mtoto na kumbeba. Krista aliamua msamehe Fiona na baadaye alirudi nyumbani pamoja na mtoto. Mume wake alishangaa sana. Mume wake alimfuata na kumwomba msamaha tena kwa mara nyingine. Nisamehe kwa sababu ya machungu yote ambayo nimekusababishia. Guys, Krista alikuwa na moyo mkubwa na alimsamehe pia na mume wake. Mume ni mume tu. Sambamba na hilo, mke wake alimwambia ni sawa, hakuna kitu chochote ambacho kinatokeaga bila Mungu kuamua. Najua kuwa anamwangalia mwanangu huko juu, na wajibu wangu mimi nitamwangalia huyu mtoto hapa. Na huo ndio mwisho wa movie hii. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya movie nyingine mpya zinakuja. Nawapenda nyote.